Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Nilikuwa na kifua ambacho kilikuwa kinanisumbua toka nikiwa mdogo.
Ndio.
Yaani historia yangu mimi niliambiwa ugonjwa wangu ambao ulikuwa unanisumbua ni kifua.
Ndio.
Siku ambaye nilibatizwa kile kifua kiliachia.
Ndio.
Nilikuwa sisikii tena habari ya kifua. Lakini nashangaa miezi mitatu iliyopita kifua kikawa kinanisumbua kweli.
Ndio.
Usiku nikilala kinalia. Yaani unasikia kinalia.
Kinatoa sauti yani.
Kinatoa sauti. Siku moja nimekuja hapa kanisani siku za katikati ya wiki, nikawa nakohoa kweli madhabahuni.
Madhabahuni.
Nilipokuwa nakohoa, nilikuja kwenye kikao cha kanisa madhabahuni. Nikawa nakohoa kweli. Kuhani wa madhabahu akawa ameniambia njoo ukae kwa hapa.
Ndio.
Nilipokuja akawa ameniombea kile kifua.
Ndio.
Ameniombea kile kifua, kesho yake kile kifua niliona kimeachia. Kuhani wa madhabahu akaendelea kuniombea. Kweli nimeuona uzima wa Kristo, kile kifua kimeachia.
Amen, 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 amen.
Namtukuza Yesu wa madhabahu ya uzima na amani kwa ajili ya uzima anaoachilia kwetu kila kuitwapo leo. Amen.
Amen, amen.
Nilikuwa nasikia kwenye koo, yani na kama vile kuna kidonda kimenisumbua kama wiki nzima. Nilikuwa nikimeza chakula nasikia kabisa inauma.
Ndio.
Kila nikimeza chakula nasikia kama inakwaruza na nahisi kama kuna kidonda huko kwenye koo. Lakini kupitia maombi ya madhabahu uzima na amani, ile hali imetoweka kabisa, sisikii tena.
Ndio.
Oh, mpe Yesu makofi na vigelegele.
Amina.
Amina baba.
Amen. Barikiwe sana.